Jose Mourinho amefanikiwa kuiongoza klabu yake ya AS Roma kutinga hatua ya nusu fainali ya Europa League kufuatia ushindi wa jumla wa mabao 4-2 dhidi ya Feyenoord ya Uholanzi katika hatua ya robo fainali. Roma ilipoteza mechi ya kwanza kwa bao 1-0 kabla ya kuja kushinda kwa mabao 2-1 katika mchezo marudiano na kulazimisha mchezo kuamuliwa kwenye muda wa ziada kufuatia sare ya jumla ya mabao 2-2. Roma imeungana na Sevilla, Juventus na Bayer Leverkusen katika hatua ya nusu fainali. Wakati huo huo, Manchester United wao wamefurushwa nje, kwa maana ya kwamba wametolewa nje mara baada ya Sevilla kuwa wamepata ushindi wa mabao 3-0, huku Harry Maguire pamoja na David De Gea wakiwa kama ndo sadaka ama wakiwa ndo wachezaji ambao wamelaumiwa zaidi katika kile ambacho kinadaiwa kwamba wamesababisha makosa ambayo yamepelekea wao kuchabangwa ama kufungwa na kuondoshwa katika michuano hiyo. Kwa hivyo sasa, kwa matokeo hayo, maana yake ni kwamba Juventus wanakwenda kukutana na Sevilla, wakati huo AS Roma wao wanakwenda kukutana uso kwa uso na klabu ya Bayer Leverkusen. Hiyo ni kwa mujibu wa draw ya nusu fainali. Nani unamuona anaingia fainali na nani ambaye unamuona anakwenda kuchukua ndoo? Hebu tupe mtazamo wako hapo chini. Vipi, atakuwa ni huyu huyu Jose Mourinho ama itakuwaje? Ikumbukwe Jose Mourinho kwa sasa amekwisha kutangaziwa dau timu ya taifa la Saudi Arabia wakimuhitaji kwa udi na uvumba kwa kitita chochote aende akakinoe kikosi chao. Sasa wacha tusubiri kuona nini ambacho kitafuata.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.